Leo hii nataka nikupitishe kwenye baadhi ya mambo usiyojua kuyahusu maisha ya Dr. Martin Luther King Jr. Kama unavyojua, Dr. Martin Luther King Jr. ni miongoni mwa watu ambao waliheshimika sana tangu alipotangulia mbele za haki miaka mingi iliyopita, na wataalamu wanasema mapambano yake dhidi ya umasikini na ukosefu wa usawa bado ni muhimu hadi leo kama ilivyokuwa wakati wa harakati za haki za kiraia huko nchini Marekani. Sasa nataka nikupitishe kwenye mambo 10 ambayo hayajulikani sana kuhusu maisha ya Dr. Martin Luther King Jr. Jambo la kwanza ambalo nataka nikupitishe ni kwenye ile hotuba yake aliyotoa mwaka 1963. Hotuba maarufu sana ya Nina Ndoto. Unatakiwa ujue kwamba hiyo hotuba iliboreshwa, na unajua ni nani aliboresha mwaka huo? Ilikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye alifahamika kama Mahalia Jackson. Huyu Mahalia Jackson wakati anaimba nyimbo kwenye huo huo mwaka 1963 alipaza sauti yake akisema, waambie kuhusu ndoto hiyo Martin. Mwito huo ulimsukuma King kuelekeza kwenye mahubiri yake. Maana Martin Luther King wakati huo alikuwa anaendesha mahubiri. Kwa wakati anaendelea na mahubiri yake ya awali aliyotoa, ambapo alilazimika kuelezea toleo la American Dream ambalo lilikuwa ni usawa na kufikiwa na wananchi wote. Kwa hiyo wakati anafanya mahubiri akiwa anaelezea toleo lake la American Dream, wakati huo maboresho alipochukua nafasi na yeye kwenye ile Nina Ndoto akafanya maboresho hayo kutoka kwenye sauti iliyotolewa na mwimbaji huyo wa Injili Mahalia Jackson mwaka huo wa 1963. Lakini jambo la pili kuhusu Martin Luther King, dokta huyu, ni jina lake la kuzaliwa. Unajua kwamba Martin Luther King alizaliwa mwaka 1929 na ilikuwa ni Januari 15. Na alipozaliwa tu alipewa jina na baba yake la Michael King. Lakini miaka 6 baadaye baba yake King alitembelea Ujerumani na kupata habari kuhusu Martin Luther, kiongozi wa mageuzi ya Kiprotestanti. Inasemekana kuwa alitiwa moyo sana baba yake Martin Luther King, na aliporudi nyumbani aliamua kubadilisha rasmi majina yake na ya mtoto wake. Kwa hiyo baba alibadilisha jina lake na jina la mtoto wake mkubwa na kuwa Martin Luther King. Huko ndiko Dr. Martin Luther King jina lake lilipotokea. Jambo la tatu ambalo nataka nishare na wewe ni kuhusiana na King kuamua swala la kuwa mhubiri. Unataka kujua kwamba swala la uhubiri Martin Luther King aliamua akiwa chuoni, maana akiwa ni mwanafunzi wa chuo. Ilikuwa ni mwaka 1944 ambapo Martin Luther King Jr. alilazwa katika chuo cha Morehouse akiwa na umri wa miaka 15. Vizazi vya familia ya King walikuwa wamehitimu kutoka chuo kikuu cha kihistoria cha wanaume weusi huko Atlanta, Georgia. Kulingana na taasisi ya King, kiongozi wa baadaye wa haki za kiraia alisemekana kuwa mwanafunzi wa kawaida, lakini wakati wake huo Morehouse ilikuwa muhimu katika kuamsha shauku yake ya usawa wa kijamii na kisiasa na kumtia moyo kuwa mhubiri. Huko ndiko swala la uhubiri lilikoanzia la Dr. Martin Luther King Jr. Lakini unatakiwa ujue jambo jingine kuwa huyu jamaa alikuwa anakutana na visa vingi sana, na miongoni mwa visa hivyo ilikuwa ni swala la kukamatwa. Unatakiwa ujue jamaa huyu alikamatwa zaidi ya mara 25. Katika miaka yake 13 kama kiongozi wa haki za kiraia, King alikamatwa mara 30, haswa kwa makosa na ukiukaji wa maandamano ya raia kulingana na kituo cha King. Ingawa mara nyingi alikuwa mlengo wa vyombo vya usalama, King hakufurahia kufungwa. Alikamatwa mnamo Oktoba mwaka 1960 baada ya maandamano ya kuketi katika duka kubwa huko Atlanta na alishikiliwa katika gereza la jimbo la Georgia. Alimwandikia mke wake Coretta kutoka jela akisema kwamba anatumai mateso ambayo sasa yanakuja kwa familia yetu yatasaidia kwa njia fulani kufanya Atlanta kuwa jiji bora, Georgia jimbo bora na Amerika kuwa nchi bora. Lakini jambo jingine ambalo nataka nishare na wewe, mpaka anafariki alikuwa ameandika vitabu vitano. Kwa hiyo kulingana na kituo cha King, aliandika vitabu vitano katika kipindi cha maisha yake na kuchapisha makusanyo mengi ya barua na mahubiri yake. Kitabu chake cha mwaka 1964 Why We Can't Wait kilisimulia matukio yaliyosababisha kampeni ya kihistoria ya Birmingham, Alabama kukomesha ubaguzi. Huu ni mchango wa Martin Luther King kupitia kwenye uandishi wa vitabu. Lakini ishu nyingine ambayo Martin Luther King Jr., dokta huyu, alikuwa ni mfuatiliaji mkubwa sana wa filamu. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Nichelle Nichols. Huyu jamaa alikuwa anajulikana zaidi kama LT Nyota Uhura katika Star Trek, maana alikuwa ni mwigizaji ambaye alikuwa kwenye hiyo filamu iliyofahamika kama Star Trek. Aliwahi kutambulishwa kwa mtu anayedai kuwa alikuwa shabiki wake mkubwa, ambaye mtu huyo kumbe alikuwa ni Dr. Martin Luther King Jr. Nichols alikuwa amejiuzulu kutoka jukumu lake kuu kwenye Star Trek siku zilizopita. Walikutana kwenye hafla ya utoaji tuzo, lakini alipomfahamisha King kwamba alipanga kuacha onyesho hilo, aliambiwa wakfu wa chuo cha television. King alisisitiza kwamba hangeweza kuachana na jukumu hilo kubwa. Alisema, kwa mara ya kwanza kwenye runinga tutaonekana kama tunavyopaswa kuonekana kila siku, kama watu wenye akili bora, warembo ambao wanaweza kwenda angani. Nichols alikumbuka, nilisimama pale nikitambua kila neno alilokuwa akisema lilikuwa ukweli. Wakati huo dunia iliniegemea. Akaendelea katika jukumu hilo kwa miaka. Maanake jamaa ilikuwa aache masuala ya filamu na vitu kama hivyo, jiweke pembeni kwa maana kujiuzuru. Lakini baada ya kukutana Martin Luther King na kujua kwamba huyu ni shabiki yake mkubwa, yeye jamaa anamfuatilia na jamaa kumtia moyo, akaona jukumu hilo hapana, taendelea nao kwa miaka mingine mingi zaidi. Jambo jingine ambalo nataka kushare nawe kumhusu Martin Luther King Jr. ni kwamba alinusurika katika majaribio ya awali ya kutaka kumuua. Mnamo Septemba 1958, King alikaribiwa na mwanamke mwenye matatizo ya akili alipokuwa akitia saini nakala za kitabu chake kipya zaidi ambacho alikiita Straight Toward Freedom huko Harlem. Mwanamke huyo alithibitisha kwamba kweli alikuwa mfalme kabla ya kumchoma kwa kifaa chenye urefu wa inchi 7. Wakati huo madaktari walisema aliponea sana kifo kwa sababu kisu kilikuwa karibu sana na aorta yake, kulingana na taasisi ya King. Baada ya kujua kwamba mwanamke huyo alikuwa mgonjwa wa akili, King alisema sina uchungu juu yake, na badala yake akatoa wito apokee matibabu. Mama yake King, Alberta, pia aliuawa. Hii ni issue nyingine ambayo unatakiwa kujua kumuhusu Dr. Martin Luther King Jr. kwamba mnamo mwaka 1974, ilikuwa ni Juni 30, miaka 6 baada ya kuuawa kwa King, mwanamume mwenye umri wa miaka 23 alimpiga risasi na kumuua mama yake King, Alberta Williams King, alipokuwa akipiga ala ya muziki wakati wa ibada katika kanisa la Ebenezer Baptisti. Mshambuliaji huyo alipatikana na hatia na kuhukumiwa kifo, lakini baadaye alihukumiwa tena kifungo cha maisha jela kwa sababu ya upinzani wa familia ya King dhidi ya hukumu ya kifo. Ishu nyingine ambayo inamhusu Dr. Martin Luther King Jr. ni kwamba familia ya King ililipia bili ya kuzaliwa kwa Julia Roberts. Hii ni ishu nyingine ambayo inahusu maisha ya Dr. Martin Luther King Jr. Katika mahojiano na Gayle King ambayo yalienea hivi karibuni, mwigizaji Julia Roberts alithibitisha ukweli usiojulikana kuhusu siku aliyozaliwa. Familia ya King ililipia bili zangu za hospitali, alisema, akiongeza kuwa familia ya Roberts na King zilikaribiana kwa sababu wazazi wake waliwakaribisha watoto wa King katika shule yao ya uigizaji ya Atlanta. Baadaye Julia alipozaliwa na familia yake haikuweza kumudu bili za hospitali. King na mkewe Coretta walitusaidia kutoa matatizo. Ishu nyingine ambayo unatakiwa kuijua, alikuwa na miaka 39 tu Dr. Martin Luther King alipouawa. Dr. King alikuwa na umri wa miaka 39 pekee alipouawa tarehe 4 Aprili mwaka 1968. Alitumia chini ya miaka 13 mbele ya umma akipigania haki za kiraia na usawa wa rangi. Lakini kulingana na kituo cha King, katika muda huo mfupi aliweza kuleta maendeleo zaidi kuelekea usawa wa rangi nchini Marekani kuliko miaka 350 iliyopita. Yes, nilikuwa na share na wewe kuhusiana na historia nzito ya Dr. Martin Luther King Jr., lakini kukupitisha kwenye mambo 10 tu yanayomhusu mtu huyu.